Mambo Grace, karibu, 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 karibu. Mambo, habari za Moshi? Nimekuona Rehema, nimekuona. Habari za Moshi? Karibu sana, karibu sana. Ya, sasa kuna mtu kanifata DM akaniambia kutokana na mada niliyokuwa naongelea jana ya nafasi ya wanaume ambayo wanaume wengi hawaijui, sijui sio hawaitaki, sio wanajua wanafanya makusudi, lakini kuna mtu akanifata akasema, oh, neno linasema kwamba mwanaume atamtawala mwanamke. Akasema okay, takuja kuiongelea hapa kwenye live. Mm. Huyu anazungumzia baada ya Adam na Hawa kutotii maagizo ya Mungu, Mungu aliwalaani. Alimlaani kuanzia nyoka aliyemdanganya Hawa, akamlaani na Hawa kwamba atazaa kwa uchungu na tamaa yake itakuwa kwa mwanaume na Adam na mwanaume atamtawala na Adam atakula kwa jasho, Hawa atazaa kwa uchungu na nini na nini. Of course ni maandiko ambayo watu wengi sana wanapendaga kuyaongelea, kuyatumia, lakini for my understanding, kwa mtu ambaye anamwamini Kristo kwamba alikuja kurudisha mahusiano yetu na Mungu ambayo Adam na Hawa waliyapoteza kwa kutotii maagizo ya Mungu. Maana yake ni kwamba hatuishi tena chini ya laana, tunaishi kwenye agano jipya, agano la ufalme wa Mungu, ufalme ambao ndio Yesu Kristo aliturudishia. Kwa hiyo sio kwamba sijui hizo laana ambazo Mungu aliwalaani, isipokuwa mimi ninaamini kwamba kama unasema wewe ni Mkristo then inabidi uwe unafahamu kwamba sasa hivi hatuko tena kwenye hiyo laana, na ndio maana huwa anasema kwenye Agano la Kale, kama umejifunza, maana pia ni vitu vya kujifunza. Mimi imenichukua muda mwingi sana kuweza kujifunza haya mambo. Kama umejifunza kusoma na kuelewa Agano la Kale, maana yake ni agano ambalo lilikuwa na mambo mengi mabaya, of course na mazuri yalikuwepo. Mungu alijitahidi kuwatumia wale watu wachache ambao kidogo walikuwa naweza kusema walikuwa ukisoma inaonyesha kwamba ni watu waliokuwa wanatenda haki, watu ambao siku zote Mungu alikuwa anaonyesha kwamba sio mtu ambaye anataka ushirika na mtu ambaye anaenda kinyume na utaratibu wa Mungu, asiyefuata sheria zake, amri zake na hukumu zake. Kwa hiyo ukiangalia Agano la Kale, kwa sababu sasa baada ya Adamu na Hawa kumkosea Mungu, kwanza tu kilichofuata watoto wa Adamu waliuana, right? Kaini na Habili, maana dhambi ikiingia ni mauti ya haya. Kwa hiyo mambo yakaanza kuendelea, watu wanajitwalia wanajizolea wanawake, wengine walichukua mpaka wanawake 1,000, maana unaambiwa sijui wake 700 na sijui nani Daudi sijui alizaa na nani. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana mabaya, Sodoma na Gomora zikaingia humo, Mungu mpaka akafuta hicho kizazi. Kipindi cha Nuhu nacho mpaka gharika likaingia. Kwa hiyo kuna mambo mengi mabaya yaliendelea. Why? Kwa sababu ya hiyo laana, walikuwa wanaishi chini ya laana. Mungu alishawalaani kwamba hawakufuata maagizo yake, lakini kwa neema ya Mungu na kwa upendo wake akatushushia Yesu Kristo ambaye amekuja kutukomboa. Sasa leo hii kama bado kuna mtu ambaye anaendelea kuishi kwa kuamini kwamba tuko kwenye laana, yani mwanamke amelaaniwa, atazaa kwa uchungu, tamaa yake itakuwa kwa mwanaume na mwanaume atamtawala. Sasa hivi kama unazungumzia hilo, unaamini hilo, maana yake sio mtu ambaye uko kwenye Agano Jipya, hauamini kwenye Kristo, hauamini kama Yesu alikuja kwa ajili ya Alitukomboa kutoka kwenye hilo agano ambalo ni la yani kwenye hiyo laana ya hauamini kitu kama hicho. So nafikiri hapo sasa tutakuwa tuna tofautiana ya na ndio maana kwa sasa hivi ukiwa kama unaishi kwa akili zako kama Adamu na Hawa walivyoamua kuishi kwa akili zao wakaacha maagizo ya Mungu, obviously utakuwa unaishi kwenye hiyo laana sasa hivi ya, na ndio maana mambo hayo ya ufuska, uasherati, ukatili, vipigo ni sehemu ya jamii yetu, kwa sababu bado ni watu ambao hawajampokea Kristo, hawako kwenye ufalme wa Mungu, hawaishi kwa kufuata kanuni za Agano Jipya ambazo Kristo alitufundisha. Kwa ndio maana kuna hayo mapigano na mambo yote hayo ambayo yanaendelea. Na nasisitiza tena kwamba Adamu alikosea alivyoacha, akamwacha, yani hakusimamia amri, maagizo ambayo Mungu alimpa, hakusimamia. Kwa hiyo yeye akaja kumlaumu eti huyu mwanamke uliyeniletea ndo amenipa tunda nile, lakini mwanamke hakupewa maagizo yoyote, Adamu ndo alipewa maagizo. Sasa ndio hivyo, binadamu excuse kama kawaida yetu eh, usipofanya wajibu wako unatafuta pa kujishika. Sasa hivi wanaume wanasema wanawake wamekuwa wajeuri sana, wamekuwa eti ndio maana tuna talaka nyingi, ndio maana tuna single mother wengi. Sio wanawake wamekuwa wajeuri, hawajielewi. Wanawake wenyewe wanashangaa, hao ambao ndio viongozi waliowekwa, mbona hawajitambui, mbona hawajielewi? Kama nilivyosema kwenye live ya jana, nafikiri niliongea kwa kirefu kwamba mwanaume ameacha nafasi yake, unategemea nini? Hakuna maajabu yanaweza kutokea. Tunapoona matatizo mengi kwenye jamii ya ubakaji, ya ulawiti, mmomonyoko wa maadili, ni nafasi ya mwanaume ambaye ndio leader, kiongozi wa familia ni mwanaume ambaye ameacha nafasi yake. Kwa hiyo kwa kuwa mshaambiwa wanawake wana akili, ndio maana unaambiwa ishini nao kwa akili. Sasa wewe akili hutaki kutumia, unataka kwenda na kichwa chako cha chini. Matokeo yake ndio hayo, matatizo ni mengi, kwa sababu mwanaume hataki kutumia akili. Sasa hivi wanaogopa wanawake ambao wameumbwa kwa ajili ya kuwasaidia. Mungu alivyoona kwamba mwanaume anahitaji msaidizi wa kufanana naye, akamfanyia msaidizi. Sasa unaogopaje msaidizi? Yani unaogopaje? Unaogopaje kivuli chako? Yaani wewe mwenyewe unajiogopa kwa sababu Mungu alisema kwamba ukisha umechagua mke wa kumuoa, huyo ni mwili mmoja. Unaogopaje mwili wako unaogopa vipi? Sasa hivi wanaume wengi wanarusha lawama nyingi kwa wanawake, lakini hayo ni matokeo ya kutokujitambua na kutokusimama pale kwenye ile nafasi. Ukishatoka kwenye eneo lako ambalo umewekwa kwa ajili ya kuongoza kwa mifano, kuongoza kwa upendo, kuonyesha njia, matokeo yake ndio hiyo, matokeo yake ndio hiyo. Kwa hiyo msisitizo wangu kwenye video hii ni kwamba kwa mtu ambaye anatambua Yesu Kristo alikuja kufanya nini, haishi chini ya laana. Hakuna kitu kama sijui utakuwa na mwanamke atakuwa na tamaa yake itakuwa kwa mwanaume na mwanaume atamtawala. Hiyo ni endapo tu bado hauja swala la Yesu Kristo alichokuja kukifanya bado hujakielewa, Unaona ni hadithi tu kama hadithi zingine, basi kwa hapo lazima uta struggle, lazima tu ndio hayo mambo ya kupigana, hayo mambo ya divorce, talaka kama kawaida zitaendelea. Why? Kwa sababu hamko chini ya ufalme wa Mungu, hauko chini ya ufalme wa Mungu, na hakuna kitu kinaweza kusaidia kuokoa, kumsaidia mwanadamu. Hakuna kitu kingine kinachoweza zaidi ya yule ambaye ametuumba sisi. Aliyetuumba ndio anayetujua vizuri na ametuwekea programu ya kuweza kuishi vizuri. Kwa hiyo programu tulionayo ni ya kuishi chini ya ufalme wa Mungu ambao Kristo alikuja akatuonyesha jinsi ya kuishi kwa kumjua Mungu, kuwa kwenye maombi sana sana. Kila wakati Yesu alikuwa anaenda kuomba mlimani peke yake, wala alikuwa aendi kukanyaga mafuta au sijui kufanyaje, sijui kutafuta miujiza. Hapana, mara zote alienda peke yake, akawaacha wanafunzi wake, anaenda kusali. Maanake lazima mwanadamu uweze kuwa na ushirika na Mungu kila wakati, yaani mara zote, kila wakati uwe na ushirika na Mungu. So fikiria hivi kwamba wote wanawake kwa wanaume tungekuwa tuna ushirika na Mungu, tusingekuwa tunaongelea haya mambo ya talaka, tusingekuwa tunaongelea mambo ya divorce, tusingekuwa tunaongelea mambo ya ukatili, tusingekuwa tunaongelea haya power, wanaume wanang'ang'ana, sisi ndio kichwa. Unafanya nini? Hakuna mtu amesema wewe sio kichwa, but what are you doing? Huwezi kuwa kichwa kwa maneno. You show your actions zinatakiwa zionyeshe kwamba wewe ni kichwa. Uko nyumbani, unaangalia malezi ya watoto, unajua watoto wako wana tabia gani, unawafundisha nini, wanaona nini kutoka kwako kama baba. Je, mke wako baada ya maisha yako wewe, maana wanaume wengi wameshikilia uchumi, so umewaza kwamba huyo mwanamke na watoto ambao umeshazaa baada yako wewe wataishi vipi? Unakuwaje kichwa? Yesu Kristo alituhakikishia kwamba yeye anaondoka lakini atarudi. Anaondoka kama mwili ila atarudi kama roho. Anaondoka kama mwili, anarudi kama roho na atakuwa ndani yetu. Ndio maana kanisa linaitwa mwili wa Kristo. Maana Kristo baada ya Yesu kutoa uhai wake msalabani, damu ikamwagika, akatusafisha, tukatakaswa dhambi zetu. Kwa hiyo sasa tulikuwa tuko tayari Roho Mtakatifu kuweza kurudi tena na kuweza kuingia kwenye maisha yetu. Ndio maana tunaitwa, kanisa linaitwa mwili wa nini? Mwili wa Kristo. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe alikuwa na plani ya kujua kwamba anatuachaje atakavyoondoka. Amekuja kufanya kazi ya kutukomboa, amemaliza kutukomboa, what next? Manake atarudi kwa fomu ya Roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa wewe unajiita mume, kichwa, uchumi wa familia unaujua wewe. Hakuna plani yoyote ya huyo mwili wako ambaye ni mke wako. Nyie si mwili mmoja? Je, mke wako unamwazia nini? Yeye ataishi vipi? Ataendelea vipi na maisha? Kwa sababu yeye akitangulia itakuwa ni heri kwako, kwa sababu wewe ndio you are comfortable. Kwa mifumo yetu, hata sheria ya mirathi haisemi mwanamke akifa mirathi itafunguliwa. Akifa mwanaume ndio mirathi inafunguliwa, manake maisha yameishia pale. Mwanaume anapofariki maisha yameisha, yaani mwanamke haexist, hakuna anayetaka kujua kwamba okay, sasa yeye maisha yake yanaendeleaje naye. No, no, no one, hamna anayefikiria. So hiyo sio dhana ya mwili mmoja ambayo inaongelewa hapo mwanzo, kwa sababu Yesu alipokuja akaulizwa ni sawa mwanamume kumpa talaka, yaani habari za talaka ni sahihi? Akasema hapo mwanzo haikuwa hivyo. Kwa hiyo anaturudisha pale mwanzo ambako Mungu alisema mwanaume ataacha baba na mama, ataambatana na mke wake na hao watakuwa mwili mmoja. So mwili mmoja huo ni hao Mwili mmoja, maswali magumu hayo ya kujiuliza. Huo mwili mmoja ni mwili mmoja upi sasa? Kama mwanamke ana mazingira ambayo yani hayana sio rafiki. Pole, maana inabidi nicheke japo havichekeshi. Haya, ushuhuda huu hapo. Na mwanaume yuko serikalini ananinyanyasa, lakini kubwa ananiambia niondoke kwake maana sina msaada. Wewe sina msaada, wewe naibebe tu. Okay, una msaada, anataka ubebe tu begi lako uondoke, ili hali una watoto naye watatu. Kwa hiyo mpaka umezaa watoto watatu, anaona hauna msaada na anachokiona ni wewe kubeba begi lako na kuondoka. Na hiyo ndio culture yetu. Fikra zetu za mfumo dume zinaona mwanamke hana alichokuja kukileta. Hao watoto uliozaa naye watoto watatu, kwa tafsiri ya mila zetu na sheria zetu ni watoto wa mwanaume ya. Kwa hiyo anaona tu wewe beba kibegi chako, sijui shangazi kaja, potea. Ndio hicho nachosema hata kwenye mirathi ndio hivyo. Yaani ukitafsiri vizuri sheria ya mirathi ndio hivyo kwamba yani mwanamke hana thamani, hana. Kwa hiyo of course umesema yuko serikalini. Watu walioko serikalini ni binadamu, ndugu yangu, ni binadamu ambao ndio wao wameshiriki kutunga sheria ambazo ni kandamizi, ambazo actually zinakinzana na katiba. Katiba yetu inasema hii nchi ni ya wanawake na wanaume, ambayo ni nchi yenye usawa, lakini ukija kuangalia sheria zilizotungwa unajiuliza sasa, mbona sheria zenyewe zinapingana na katiba? Mbona hakuna usawa? Why kunakuwa na sheria ya mirathi wakati taifa letu limeshatambua, katiba inasema sisi wote ni sawa, na mwanaume na mwanamke ambao wameoana ni mwili mmoja, unless kwa wale ambao wanaoana ndoa nyingi, ambayo hata hizo za ndoa nyingi ilitakiwa tu iwe kwamba okay, mali zitagaiwa kwa usawa kwa wale idadi ya wake ambao walikuwa wameolewa, na yule ambaye yeye alikuwa ni ndoa ya mke mmoja, mume akifa, mke anaendelea, anaendeleza mali, anaendeleza familia, anaendelea, yani hakuna haja ya mirathi, kama ambavyo wanaume hawafungu wanawake wakifa wanaume hawafungui mirathi. Kwa nini wanawake wakifa inafunguliwa mirathi? Kwa hiyo ushahidi huu hapa, mwanaume sasa hivi amekuchoka, ameshakuzalisha watoto watatu, anakwambia ubebe begi lako ufanye nini? Uondoke. Unasema huyo ni mwanaume ambaye yuko serikalini. Yuko wapi? Walioko serikalini sio malaika, ni binadamu, ni binadamu. Na hawa waliotunga hizi sheria, mtoto wa kike anaolewa na miaka 14 na miaka 15, ndio hawa hawa waliotutungia hizo sheria. Katiba inasema mtu mzima ni miaka 18, lakini tuna sheria iliyotungwa ambayo inaendana kinyume na katiba kwamba mtoto wa miaka 14 au 15 anaweza akaolewa. Kwa hiyo walioko huko ndio hao tunasema kama unaishi chini ya ile laana, vitu kama hivyo ni vya kawaida, kwa sababu unakuwa hauna hofu ya Mungu, unakuwa unafanya vitu kwa akili zako, unajifikiria selfish, unajifikiria wewe tu ubinafsi, unajiwazia wewe, uwazi kwamba okay, kuna wengine ambao nao wana maisha na wanatakiwa kuishi, hauwazi hicho kitu. Kwa hiyo mimi navyosema kwamba lazima tufanye awareness. Nilikuwa natamani sana wanawake wengi waingie kwenye nafasi za uongozi, japo kichwani kiukweli najiuliza wanawake walioingia kwenye nafasi za uongozi wameshindwa vipi kutetea sheria hizi kandamizi hasa kwa wanawake zikaweza kubadilishwa? Mbona katiba yetu yenyewe ile ilishaboreshwa. Katiba tulionayo hii ya mwaka 77 ilishaboreshwa zaidi ya yani katiba wanasema imeboreshwa kama mara 14 toka tumepata uhuru, yani toka taifa letu la Tanzania tumepata uhuru na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo toka tulivyokuwa na hiyo katiba mpaka hivi leo, katiba yenyewe imefanyiwa marekebisho zaidi ya mara 14 kama sijakosea. Lakini kwenye hii sheria ya mirathi, nafikiri sheria ile ya serikali ni ya mwaka 1800, sio 900 ya mwaka ya serikali ya mirathi nafikiri ni ya kama sijakosea, kumbukumbu zangu sijajua hapo kama ziko vizuri, lakini tuna sheria ya 1800 na kitu huko mpaka leo inatumika. Hiyo ya mwaka 63 nafikiri kuna sheria ziko hapo zina changamoto kibao ziko, yani hazijanyooka, zina ukandamizaji mwingi kama wote ya ambao unasema kama katiba ndio sheria mama, why tunakuwa na hizi sheria ambazo ziko tena kama zimepindapinda? Okay, najiuliza hawa wanawake ambao wanaingia kwenye hizi nafasi hawaoni kama hizi sheria haziko sawa eh? Kwa sababu nafasi nyingi wanawake wengi wanaingia kwa nafasi za viti maalum, ambayo viti maalum ni sauti za wanawake, wanakwenda kwa ajili ya kusemea wanawake. Sasa why tunakuwa na sheria kama hiyo ya ndoa za watoto hiyo eh? Sheria ya ndoa kwa nini haibadilishwi? Kwa nini haibadilishwi? Kwa hiyo ndugu yangu, ni changamoto bora, yani kwamba wewe unaweza ukaelewa hichi kitu unachopiga nacho kelele hapa kila siku kuhusiana na haki za wanawake, kuhusiana na nini? Na haki za wanawake. Na hiyo ndio nimesema ndio ajenda yangu, kufanya awareness na uhakika kabisa kwa changamoto hiyo ambayo wewe umeipitia. Kama katika watoto wako umezaa mtoto wa kike, sidhani kama utathubutu kabisa kumwambia kwamba yeye awe tegemezi kwa mwanaume. Sidhani, sina uhakika, kwa sababu wengine hapa wanaoona kama naongea bla bla ni kwa sababu hayajawakuta. Lakini mtu ambaye amevaa kiatu hiki kikambana cha ukatili na unyanyasaji wa wanawake, anaelewa kabisa anachoongea, anakielewa. Kwa hiyo ndugu yangu, pole kwa hiyo changamoto. Uchukue tu hatua, usiogope ya usiogope. Kwenye sheria yetu ya ndoa nayo of course kuna maeneo ambayo yanaweza yakakusaidia ya kuna eneo ambalo linaweza kukusaidia kwamba usikubali kubeba begi lako, ni mumeo, mmezaa watoto watatu, yeye anakuambia beba begi uondoke, nenda kwenye vyombo vya sheria eh? Nenda kwenye vyombo vya sheria ambako kule sasa ndio utaweza ku, nani utaelezea na nafikiri na kuonyesha ushahidi kwamba wewe umekuwa ni mke wa huyo mtu kwa muda huo. Ya, na mara nyingine hawa watu walioko serikalini nafikiri wanakuaga kama hivyo, anaweza kuwa anakutisha, lakini ukienda kwenye uongozi wao huko unaweza ukasaidika. Lakini kiukweli tunahitaji sheria zilizonyooka zaidi ya hizi tulizonazo. Tulizonazo bado zinakuwa kama hazina msaada sana. Kwa hiyo kwa mimi ambaye nimeona wanawake wengi wanapata shida, ningetamani zifanyiwe marekebisho. Sheria nyingi sana zinawakandamiza sana wanawake, kama hiyo ya yani hiyo ya ndoa, kuna kipengele inabidi uonyeshe sijui wewe una mchango gani katika hizo mali mlizopata. Sasa hapo kidogo naona kama kuna kaukakasi, kwa sababu kama wewe mtu amekuoa hakuweka mama wa nyumbani, manake yeye anavyofanya kazi zile za kiuchumi inabidi ziwe ni za kwenu wote, kwa sababu wewe kuna kazi unafanya huku nyumbani ya kuangalia watoto, ya kuzaa, kuangalia watoto, na wenyewe huo uwe ni mchango wako ambao unalingana na yule ambaye anafanya kazi ya kutafuta hela.
Ngilikuwa yani, mimi ningekuwa na uwezo wa kuweka sauti yangu kwenye sheria, yani kama kubadilisha sheria, kama kuweka sheria, yani ndio ingekuwa hivyo, mchague, yani mradi tu mmeoana na mali hizo mnabidi mgawane, sio kuonyesha mna mchango gani, wewe ulichangiaje, ulichangiaje. Sasa mtu umemweka nyumbani, anakufulia, anakupikia, umemzalisha, anaangalia watoto, ndio hiyo, ndio hiyo sasa mchango wake ndio huo, unalingana na huo kwako ambao ulikuwa huko serikalini, si ulikuwa mkurugenzi, si ulikuwa waziri, si ulikuwa nani, mimi sijui, lakini huo mchango unalingana na huyo uliyemuoa, kwa sababu wewe ndio ulimchagua kumuoa, ila ukamweka nyumbani aangalie watoto, apike, akufulie. Kwa hiyo mali zako ni mali zake, unataka kumwacha, mnagawana. Sema kingine ndio hicho, kwa sababu tuko kwenye wengi bado tunaishi kwenye ile laana, ndio hivyo utakuta hata hizo mali zenyewe labda kazificha. Wewe unaambulia tu hapo kwenye hiyo nyumba mnayoishi, pengine huko ana mali kibao ambazo hujui. So hiyo ndio challenge, yani ndio challenge kubwa ambayo ndio naona shida kubwa sana ya hizi ndoa iko kwenye watu ambao wanaishi kwenye ile laana ambayo ilitolewa. Laiti watu wangekuwa wanaishi kwenye ufalme wa Mungu, haya mambo yasingekuwepo. So yeah, kwa upande wangu hiyo ndio changamoto ninayoiona. Kwa hiyo sawa, nimeona unataka tuongee, utanitafuta DM, nitakupa namba yangu, tutaongea. Pole kwa changamoto. Haya jamani, tunataka ndoa zipone, tunataka kama kweli tunataka hizi ndoa zipone, tusiwe na divorce, tusiwe na single mothers, na hizi ndoa ziwe ndoa zenye mahaba, zenye upendo, zenye ushirikiano. Lazima turudi, tumrudie Mwenyezi Mungu. Kwa akili zetu sisi binadamu hatuwezi, kwa sababu Adamu na Hawa walijifanya wanaishi kwa akili zao, na kilichowapata ndio hicho ya kilichowapata ndio hicho. Kwa hiyo Mungu ametuletea Adamu mwingine ambaye ni Yesu Kristo. Then kama tutaishi chini ya ile agano lililoletwa na Yesu Kristo, we are good to go. Hatutakimbizana, hatutaparuana, hatutakuwa na hizo, hatutashikana mashati, mambo yataenda smooth. Na I'm sure kuna watu wengi wanaishi maisha yao very smooth, lakini sio kwa akili zao pekee, ni kwa ushirika na Mungu. Ndoa yao wamemshirikisha Mungu, na actually kiongozi sio mama anaenda huko kulialia makanisani kukanyaga sijui kitu gani. Kiongozi wa familia anakuwa mwamvuli wake ni Kristo. Baba ambaye anasubmit kwa Kristo ni baba ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuiongoza ndoa yake, na hawezi kuwa na heka heka kwenye ndoa yake. Hakuna kitu kama divorce kwenye ndoa yake, hakuna, hakuna. Kwa hiyo jana nilizungumzia hiyo habari ya wababa na wanaume kukimbia kimbia watu ambao wameletewa kuwasaidia wasaidizi, na hiyo ndio imefikisha hata hii biashara ya wanawake wanasema wamefundishwa. Imagine mwanamke ameletwa kama msaidizi wa mume wake. Sasa kuna wanawake wameshaonyesha uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu, wa kufanya mambo makubwa. Maana yake anamsaidia mume wake. Kusaidia, sisi tumekuwa na akili ndogo sana, yani akili, yani viakili vidogo kama sio vya sisimizi. Tunafikiri mwanamke ni kusaidia tu kufua hayo majinsi yako na kupikia, lakini we have these women, eh? Tuna mapresident yule ni msaidizi. Imagine kwa mume wake, kwa familia yake, wanajisikiaje baraka kuwa na mwanamke ambaye ni president, kuwa na mwanamke ambaye ni waziri, kuwa na mwanamke ambaye ni Ni mfanyabiashara mkubwa. So still ni msaidizi, ni msaidizi. Sasa kitu kimoja kibaya sana ambacho mila, ndio maana nasemaga hizi mila ni mbovu, ni mbaya, ambazo mnafikiri wanaume zinawasaidia, kumbe zinawamaliza. Mnakufa. Yani nilisikia wanalalamika, si tunakufa sana kuliko wanawake, kwa sababu mnabeba, yani mnajibebesha mastresi. Mungu amewawekea msaidizi, hamtaki kuwatumia, hamtaki kuwatumia wasaidizi mliowekewa. Kwa hiyo mnajifanya nyie ni smart sana, mnawapusha wanawake huko jikoni na nyumbani, hamtaki waingie kwenye business, hamtaki wasome vizuri, hamtaki waingie kwenye big business, business za kifamilia, na wao waweze kuleta mchango wao, na wao waweze kuwasaidia ili muweze kufika haraka. Anasema kidole kimoja hakivunji chawa. Sasa kwa sababu ya ujinga wenu wa kuto kulitambua hilo, na hamtambui kwa sababu hamsomi mind ya Mungu, kwa maana ya kusoma neno. Ungechunguza neno ungejua, kumbe huyu ni msaidizi. Kwa hiyo ukiona msaidizi wako anakuwa zaidi yako, huogopi kwa sababu ni msaidizi wako anyway. Ukiona msaidizi wako anakuwa president, anakuwa waziri, anakuwa bilionea kwenye biashara zake, hautetereki, hupati inferiority kwa sababu unajua huyu she is my woman, she is my helper. Hii yote ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Mungu ameniletea msaidizi ambaye ana uwezo, eh? Sasa hizo akili mtazitoa wapi? Mmekaa baa muda wote, saa ngapi utajua mind ya Mungu? Hujawahi kukutana na neno, hujawahi kusoma neno ukajua akili za Mungu alikuwa anawaza nini, kwa nini alikutengenezea msaidizi wa kufanana na wewe, akasema nyie ni mwili mmoja. Matokeo yake mwanamke kwa sababu anaona mienendo yako umejaza wanawake kila kona, unamuumiza kihisia, una michepuko kila mtaa, na yeye anajikunja. Hata kama ana Mungu amembariki, kuna na yeye anapata kwenye biashara zake, anaona why do I spend my eh? Kwa nini ni spend blessing zangu kwa mtu ambaye kwanza ananiumiza, kwanza hajielewi, kwanza hajitambui? Ndio unasikia wanawake wanafanya vitu vyao kwa siri, aidha wanafanya kwao, aidha wana mabiashara yao ambayo hata wewe mume wake unayelala naye kitanda kimoja hujui, kwa sababu wewe ndio ulichomuonyesha, unamuongoza kwa mfano. Kwa hiyo mfano ulioweza kumuonyesha ni huo, kwanza wa kumchiti sana, pili wa kumficha ficha sijui vitu vyako from the beginning. Yani uko na mtu ambaye ni kama mnashare nyumba tu, lakini hakuna maono ya familia, hakuna mnaenda wapi, eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio hivyo. Kuna sijui nani anatakiwa kusikia, lakini wanaume wengi wanakufa kwa kujitakia. Mnashindwa kuenjoy, mpate muda pamoja, muenjoy, kwa sababu ile kila mtu nguvu yake anaitumia kivyake, alafu kwa ajili ya, yani sio kwa ajili ya family. Kila mtu ana mambo yake binafsi kayaficha. Nyinyi mnakutana tu ni nyumba moja kama wapangaji, mmekutana nyumba moja, kila mtu ana mipango yake. Hilo sio kusudi la Mungu la ndoa. Ndoa ni mwili mmoja. Mwili mmoja sio tu kukutana kwenye ile tendo la ndoa. Mwili mmoja ni kwenye each and everything. Kwenye watoto mnavyowazaa pale, mnashiriki wote kwenye malezi. Unatoka kazini, unatoka kwenye biashara, mnarudi nyumbani, mnaangalia watoto tabia zao zinajengeka vipi, vitu gani wamevisikia, wameambiwa, wana maneno gani mapya, wameyatoa wapi. Baba unapaswa kushiriki kwenye hivyo vitu. Kwenye shughuli za kiuchumi kwa pamoja mnashirikiana, aidha una ajira, una biashara, wote mnaongea, mna mipango gani, mmepanga nini, mnafikia vipi, vyote ndiyo maana ya mwili mmoja. Sasa mnabaki mnasema, unajua sisi tunakufa sana. Sasa si ujinga wenu, mmeletewa wasaidizi hamtaki kuwatumia, mnawaogopa.
Nasema wanawake wa siku hizi wajeuri, wanawake wa siku hizi, kwa sababu mnataka ujinga wenu. Yaani wewe ulale kulia, kushoto, nyuma, mbele na wanawake ovyo ovyo huko, unafanya kazi, hela zenyewe hazionekani, huonyeshi kama una mipango, hujui kama kuna maono na mipango ya familia, no plans, no nothing. Sasa mwanamke afanye nini? Wewe unataka tena yeye ndo akae aanze kukuongoza? Huo sio mpango wa Mungu, anakuangalia. Kwa hiyo anavyokuangalia yeye anaendelea kufanya mambo yake pembeni, anavyofanya mambo yake pembeni ndio hivyo, unasikia tu mkeo bwana ana nani, si unasikia na miradi gani? Of course inaumiza, lakini wewe ndio umesababisha. Wewe ndio sababu. Kwa hiyo still you can correct, there is a way mnaweza mkacorrect hizo era zenu, lakini sehemu ya kuanzia ni kwenye kumshirikisha, kumuhusisha Mungu kwenye hiyo hilo agano lenu la ndoa. Mrudi pale, kwa sababu mwanaume bila kuwa chini ya Kristo hakuna kinachowezekana, hakuna, hakuna. Utaweza kumwongoza mwanamke kama uko chini ya Kristo. Kama hauko chini ya Kristo, you'll never, hautaweza. Hiyo ni kanuni. Sasa sijui kama unaweza kushindana na kanuni, maana kanuni hazibadiliki. Unataka kufanikiwa katika kuiongoza ndoa yako na familia yako, uwe chini ya Kristo, submit chini ya Kristo. Sio unataka tu mwanamke lazima usubmit kwangu. Wewe una submit wapi? Unako submit. Kama unako submit, then hiyo modo unaitoa wapi? Unafundisha familia na mke wako kutokea wapi? Lazima uwe na modo ambayo unaifata. Sasa unafata modo gani? Lazima uwe na modo unayofuata, na modo pekee ambayo una guarantee ya kufanikiwa katika kila kitu unachofanya ni Kristo. Thank you very much. Haya jamani, muwe na usiku mwema.